Kwanza tumepoteza dhidi ya Simba katika uwanja wa away. Leo tulikuwa away. Sawa sawa.
Away lakini kwenu.
Away, tulikuwa away, Simba walikuwa wako nyumbani. Kwa hiyo mchezo unakuja wao watakuja nyumbani. Kama leo wametufunga katika uwanja wao nyumbani, na sisi tutafunga katika uwanja wetu wa nyumbani. Yote kwa yote kweli tumepoteza na tumeumia, lakini sometimes kupoteza kwenye mchezo dhidi ya Simba, dhidi ya Yanga, dhidi ya Azam inakuwa ni fundisho kwamba kuna michezo ya namna hii inatokea na unatakiwa ujipange vizuri zaidi. Yote kwa yote tumefungwa dhidi ya Simba ambao walikuwa bora kuliko sisi. Nadhani kama umeangalia mpira, wao walikuwa wametengeneza nafasi nyingi kuliko sisi, lakini pia walitulazimisha kufanya makosa kwenye eneo letu na sisi tulifanya makosa na wao wakazitumia hizo nafasi kuweza kufunga mabao na mwisho wa siku wakatufunga mabao manne. Ni mabao mengi ukilinganisha na last season dhidi ya Simba, mchezo wa kwanza 2-2, mchezo wa pili ukawa 1-0. Leo tumepoteza mabao kwa mabao manne. Inauma, inauma sana, lakini ndio football ilivyo.
Pole pole.
Sometimes unashinda, sometimes unafungwa, sometimes una draw. Tumetoka kushinda michezo miwili mfululizo, leo tumepoteza. Inawezekana Simba wenyewe walikuja wakiwa wanatuhofia kwa namna ambayo tumeshinda michezo ambayo imepita, wakaona lazima tuwekee BOOSTER. Kama mliona wametokea BOOSTER kweli kweli. Nadhani katika kikosi ambacho kimeanza, wachezaji wa Kitanzania walikuwa si ni mmoja, si wawili, waliobakia wote ni wachezaji kutokea nje ya nchi. Unafahamu hao wachezaji wa kutokea Afrika Magharibi wakija katika mataifa kama haya ambayo income ya mpira ni nzuri zaidi, wao wanajitoa zaidi. Kile kitu ambacho kimetokea, wachezaji wameperform kwa kiwango kizuri na mwisho wa siku wameweza kutufunga mabao manne na hili limeisha sasa. Tunahamisha nguvu, tunahamisha malengo kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Dodoma Jiji.
Tangu KMC imepanda ligi kuu NBC haijawahi kupata matokeo mazuri mbele ya Simba. Mnakiri kuwa wateja wao
Sasa kama ni kweli naweza nikakataa isiwe tusiwe wateja. Ni kweli si wateja kama tumecheza michezo 12 hatujawahi kushinda, it's obvious sisi ni wateja, lakini nadhani ni mpira wa miguu kama nilivyosema awali. Lakini tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi, tuna mechi dhidi ya Simba nyingine. Hii ni mechi ya kwanza. Kuna mechi nyingine ambao watakuja katika uwanja wetu wa nyumbani. Tunaamini tunakuja kupush kuweza kufuta huo uteja ambao tuko nao dhidi ya Simba. Hata Namungo nadhani tangia tumepanda daraja tulikuwa hajawahi kuwafunga. Lakini this season tumewafunga. Kwa hiyo inawezekana hata Simba kwenye second round tukawafunga. Kwa hiyo msubirie mchezo unaofuata dhidi ya Simba. Mimi nadhani maneno ambayo naongea yanaweza kubadilika. Mkaja hapa mkanioji tukiwa tumeshinda, sio tena kupoteza.
ukiwa home?
Mkiwa home leo amenifunga nyumbani. Lakini kitu ambacho kimeniuma zaidi ni mpangaji kuwa mjeuri. Mpangaji anatakiwa aongezewe kodi. Kwa hiki ambacho anatufanyia baba mwenye nyumba wake anatakiwa aongezewe kodi ile milioni 6 bidi tufanye kama milioni 10.
Kodi.
Wenyewe mnasemaje?
Wewe ndio tuambie sasa, mnaongeza?
Of course bidi tumuongezee kodi. Ametudhalilisha kweli kweli nyumbani kwetu. Yaani sasa mpangaji amekulipa kodi 20,000 alafu anatumia umeme, anawasha friji, anawasha rice cooker, anawasha nini, anapika mayai alafu imeniuma kweli kweli.
Anapika na mayai kila siku. Na akupi.
Na akupi. Yaani sasa kama mpangaji anapika biriani alafu kule unapika dagaa. Inauma kweli kweli. Kwa hiyo kwanza nashukuru tumemaliza. Uzuri ya mchezaji ambaye ameumia mmoja, Lanso, nadhani injury sio kubwa, tunasubiria ripoti ya daktari tuone kama injury yake inaweza ikawa ni kubwa, lakini naamini itakuwa ni injury ya kawaida. Yote kwa yote nadhani next game mtakuja hapa mkiwa mnanioji nimeshinda, sio kufungwa tena.
Umezungumza kuhusu factor ya wachezaji wa kigeni kuwa wengi upande wa Simba. KMC pia mnao wachezaji wa kigeni baadhi. Inaweza idadi isifikie kama ambavyo Simba walikuwa nao, lakini nyie mnao na pia wamecheza mchezo wa leo. Unafikiri hiyo inaweza kuwa sababu yenyewe kuangusha alama tatu ama ni quality?
Everton wana wachezaji wengi wa kigeni, Manchester wana wachezaji wengi wa kigeni, Manchester City wana wachezaji wengi wa kigeni. Lakini Manchester City wanafanya vizuri kwa sababu wachezaji wa kigeni ambao wako nao wana ubora wa juu, daraja la juu kidogo kulinganisha na Everton na Bournemouth. That is a simple fact. Eh?
Okay. Hebu maliza. Pole laki.
Nashukuru.
Mbali mbali.
Nyumbani mbali. Hamwezi kunisaidia kunibeba.
Labda nauli, tuchange nauli.
Mchange nauli. Asanteni bwana, tusubiri tukutane mchezo unaokuja dhidi ya, nadhani nitarudi nyumbani tena dhidi ya Tabora, baadaye Mashujaa na Pamba. Nitafurahi.
Msemaji, kwa kumaliza, game ngumu mbele ya bingwa mtetezi, ulikaza ukafungwa 1-0. Leo dhidi ya mshindi wa tatu unakung'utwa 4. Kimahesabu hii ikoje na kimkakati kwako wewe, yani unaonaje?
Simba amemfunga Yanga, amemfunga Simba, Simba amemfunga Azam, Azam amedraw na Pamba, Pamba amemfunga Fountain. That is the football. Yani sio kwamba ni lazima huyu alimfunga yule lazima amfunge yule na yule alimfunga lazima amfunge yule.
No, football iko hivyo kwamba unaweza kufungwa na timu A lakini timu B ukafanyaje? Ukaifunga. Si kufungwa na Simba goli 4 na kufungwa na Yanga goli 1 haimaanishi kwamba leo tulikuwa wadhaifu sana. No, Simba walikuwa bora, walitengeneza nafasi nyingi kuliko sisi, walitulazimisha kufanya makosa mengi katika eneo letu la mwisho, na kama umeona tuliconcede na penalty wakafunga bao. Kipindi cha pili wakatupa pressure tena tuka concede mabao mawili. Kwa hiyo hiyo factor ya kusema kwamba ulifungwa na huyu si hivi kwenye mpira haiwezi, sio kitu ambacho tunakichukua kama ni fact. Kitu ambacho tunakichukua ni namna ambavyo umeapproach mchezo, umeenda umefungwa. Kibaya zaidi tumefungwa nyingi. Yaani najua hizi story zimekuwa nyingi kwa sababu tumefungwa nyingi. Lakini kiuhalisia tumepoteza mchezo dhidi ya Simba ambao walikuwa bora kuliko sisi katika dakika 90 za ndani ya uwanja.
Neno la mwisho kwa sisi mashabiki wa KMC.
Nyinyi mashabiki, jezi zimekuja jamani. Mashabiki wa KMC, jezi zimekuja zinauzwa shilingi 30,000. Mnitafute.